ODM, stop forcing things. Wacha kuforce vitu. Kama imekataa imekataa. Eh? Sasa SG yule mama anashindwa kuongea, sasa wameamua kutafuta Babu. Eh? Hawataki sahi rais, wanataka deputy president. Gladys Nyasuna Wanga anataka kuwa deputy president. Ali Hassan Joho anataka kuwa deputy president. This is the year that tunaenda 2027 hatuoni Orange kwa presidential candidate. Baba, we are coming to you baba, tukisema baba, show us your way baba, hata kama ndio umekufa baba, come, kuja tu kama spirit utuongeleshe sisi kama diehards wa ODM.
Mambo vipi watu wangu wa nguvu, karibuni sana tena ndani ya channel za kwetu hapa. Tupo katika moyo wa Nairobi, tupo katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta International Airport. Tumekuja kumlaki mwamba ambaye ametua dakika chache zilizopita kutoka Narok, katika kaunti ya Narok ambako mkutano mkubwa wa Linda Mwananchi ulikuwa unafanyika siku ya leo, na ningependa tu atupe taswira halisi, maana tumeona vitoa machozi vimetupwa. Napenda tu kufahamu mambo yote ambayo yamejiri katika mkutano huo. Na bwana, karibu sana bwana.
Nimeshukuru.
Flight imekuwaje?
Flight imekuwa poa. Unajua siku hizi weather imekuwa mbaya, lakini unajua mvua pia ilitusumbua sumbua huko kidogo.
Alafu zinaanguka siku hizi.
Lakini sisi kama sisi ndio Sifuna, Mungu anakuanga na sisi. Sisi Ah, story bro.
Mpaka begi kabisa umesema utoi.
Sasa si unajua niko na jacket hapa ya kufunika tear gas.
Ama ni wewe ndio unabeba ama ni wewe ndio unabeba tear gas kabisa humu ndani.
Ah, mimi sibebangi tear gas bro.
Sasa kule kumekuwaje leo bana?
Kumekuwa vizuri, tulikaribishwa na nyama, tukakula nyama vizuri, tukaship.
Wacha.
Bro.
Damu kabisa ile.
Ah, before tuingie kwa ground tulikula nyama. Kwanza walichinja mbuzi tatu. Eh? Karibu wachinje ng'ombe nne, tukamwambia tunarudi. Yeah. Na Narok tunarudi. We are coming back.
Ukiangalia mapenzi ya Sifuna pale Narok yakoje?
Mapenzi iko sawa bro. Huyu kijana anapendwa, anapendwa vibaya bro. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza, unajua ukishapendwa na Wamasai ni genuine love bro. Cause kama ni pesa Wamasai wako nayo. Kama ni shamba Wamasai wako nayo. Kitu Wamasai hawana ni kiongozi. Na wamepata kijana wetu.
Sasa hizi frustrations za serikali, kila mkutano tutakuwa tunakula tear gas.
Kama kuna kitu imenibo sasa ni hizo frustrations. Juu bro, you can't tell me watu ni genuine, like genuinely people bana. Watu wa Masai bro, wametulia, wameacha shughuli zao bro, wamekuja wasikize bana Sifuna mwenyewe. Alafu unaanza kusema unarusha tear gas juu unafunga barabara. Wakati Kasongo alikuwa anapiga hapa rally zake wakifunga barabara, hao hawakuwa wanafunga barabara, eh? Ah, hiyo kitu imenibo sana. And this is the last time we are, I think sasa kila mtu itabidi sasa tumeanza kurudisha mkono. Sifuna tumenyamaza sana. Wakirusha tear gas pia sisi tunarudisha yetu. Pia yeye atunulie tear gas tukuwe nazo kwa bag. Si tear gas tunaweza import. Kwani? Eh? Juu huwezi rushia mtu innocent tear gas bro. We were there, tumekula nyama vizuri, tumefanya, tumetoka kwa kanisa tukaomba. Sisi tunaanza na kukula na kwenda kanisa kama sisi kama Waluhya. Tumemaliza shughuli zote tu vizuri. Kidogo kidogo sijui mvua ikanyesha, lakini tukakuwa na watu loyal, walikuwa wanatusikiza na hiyo mvua. So wakaona, hey, hii loyalty hapana, hii loyalty ni mbaya. Wakaamua kurusha tear gas, kufukuza watu. Ah, that's wrong manze. Hiyo ni mbaya sana.
Hatari.
Yeah.
27th kuna mkutano wa Linda Mwananchi Nairobi. The same date kunafaa kufanyika NDC ya ODM.
NDC.
Babu Owino amekuwa fronted kama Secretary General kuchukua hiyo nafasi ya SG, although walisema the circular was fake, eh? Now on this day anajigawaje?
Let me tell you, Babu amekuja openly akaconfirm akasema yeye hataki kuwa SG. Anataka kuwa party leader. SG ambaye anajua ni nani? Edwin Sifuna. Let me tell you, ODM, stop forcing things. Wacha kuforce vitu. Kama imekataa imekataa. Eh? Sasa SG yule mama anashindwa kuongea, sasa wameamua kutafuta Babu. Eh?
Babu yuko eloquent.
Wana force vitu like hata huyo hawezi soma speech. Kazi ni kucheka cheka tu na kusmile. Wanamwambia pesa Sifuna shimo la kati. Hizo ni vitu gani bro? Eh? SG inafaa kuwe mtu mwenye ako na mind bro. Eh? Angalia SG wa UDA. Eh? SG inafaa ana own the jina SG. Eh, sasa huyu mama I think wame notice huyu mama anawabisha sana. I think walienda mahali huyo mama akalala, alipigwa stiki sana akalala, akawaangusha. So unajua wamekuwa wanazunguka zunguka hizi la ground zao. Akafika late wakaona huyu mama amependa penda punyeto sana, anapigwa punyeto mzee bana. Eh, sasa wakakuwa na wasiwasi wakasema wacha tuweke Babu. Unajua Babu ni mtu akwambia napatana saa 2 ni saa 2. Huyo mwanamke kidogo I think kuna kasoro.
Hatari.
Na hiyo ni makosa ya Gladys Nyasuna Wanga. Aliona ni kama sasa yeye ndio kusema. Sasa hii ona Ni mbaya.
Hatari.
Ni mbaya, bro.
Sasa if in an event, for example, watu kwenye NDC wamesema they want Babu to be the party leader. Does that then mean because ODM wana front wanataka kuwa deputy, wanataka kupewa deputy presidency, does that then mean tunapeana Babu kuwa kama deputy wa William Ruto?
Let me start with the history of ODM. ODM ilikuwa formed, I think ODM is the oldest party in this country.
right now
And the founder of ODM, Raila Amolo Odinga, had a dream. Na dream yake ilikuwa being a flag bearer, not being a deputy president. That's why ever since ODM haijawahi simama na deputy president.
Ever.
Now this thing, I want to talk directly to Baba. I want to talk directly to Baba. Mahali Baba ako. Currently the situation of ODM inakaa vibaya.
Mbaya.
Na kamera gani naweza iongelesha niongee na Baba kabisa?
Na yeyote pale kabisa.
I'm very Emotional kwa hiyo part ya deputy president, bro. You have touched my heart. Na on a serious note, let me remove this nini ndio watu waone I'm serious, bro. You know, Baba had a dream. Baba kuwa mjinga akisimama president for those all times akianguka. Had a dream of being somewhere and being someone. And all I know, Baba kuna siku alikuwa anatamani sana hata kama si yeye, ODM itakuja kutoa president. Na the saddest thing that these guys are doing right now, mahali Baba ako, Baba najua anaumwa. Baba, if kama unaweza amka tu sahii uongee tu neno moja alafu rudi ulale, Baba. Raila Amolo Odinga, these guys wanataka chama yako itoe deputy president. Hawataki sahii rais, wanataka deputy president. Gladys Nyasuna Wanga anataka kuwa deputy president. Ali Hassan Joho anataka kuwa deputy president. This is the year that tunaenda 2027, hatuoni orange kwa presidential candidate. Baba, we are coming to you Baba, tukisema Baba, show us your way Baba, hata kama ndio umekufa Baba, come, kuja tu kama spirit utuongeleshe sisi kama diehards wa ODM. Chama yako imeteremshwa chini, chama yako imekuwa Imagine UDA was formed hata haijamaliza 5 years. Watu wote wa ODM sahii wanalala wanainamia hivi UDA. That wasn't your dream, Baba. Hata akikuja tukijoin broad based government, Raila hakuwahi enda kwa Ruto aka humble. Ruto ndiye alikuja kwa Raila and you can confirm that. Ruto, like Baba hakukuwa mtu wa kulick ass, bro. Let me tell you, ODM mwachie kina Sifuna ODM na Babu Owino. You'll see the real ODM. Afadhali hata waweke presidential candidate aanguke, but msipiganie for deputy president. You have disappointed Baba. Spirit of Baba itakuja na itawa hound those people wenye mnapigania kuwa the deputy president, itawa hound. Afadhali useme I want to be a flag bearer. Kwani kitu gani na kublock being a flag bearer?
Simama anguka.
Mbona upigania being a deputy president? It's like mshakubali ODM haiwezi toa the president. So mnataka mjoyride na UDA. I've never seen in my lifetime since Baba aanze mambo na presidential candidate akisema kuna siku ama ameenda rally akamix yellow na orange, hata time ya broad base. Currently sahi Ruto amekuwa Homa Bay, bro, wana mix bana manguo bana, watu wanavaa UDA na wanavaa ODM. Hii ni chama yetu, mbona mnaifanya hivi? Ah, I'm very disappointed, very very disappointed.
Asante mazee.